Hapa tuko na shekhe letu Abdul Latif. Abdul Latif, labda pia nikiwaambia sitaki nifanye itinab, labda wamuona tu hapa. Abdul Latif ni katika miongoni mwa shekhe langu, mimi muita shekhe langu haswa. Abdul Latif unamuona hapa, huyu amesoma Madrasatul Ghanna. Akitoka Madrasatul Ghanna alianza kusoma Mombasa kwa Ustadhi Shaban, akaenda akasoma Madrasatul Ghanna. Akitoka Madrasatul Ghanna akaenda kusoma Lamu kwa Ustadhi Said Hassan, na alitangulia pia kusoma Watamu kwa kina Ustadhi Khalfani. Alipotoka kusoma hapo Lamu akaenda Yaman, kwa sababu alisoma kwa mwanachuoni, amekwenda kule university ili apate kusoma Yaman kulingana na kiwango chake cha elimu, akawa yuwasomesha. Yani alikwenda ni mwanafunzi akawa yuwasomesha. Alhamdulillah, wewe unamuona hapo, yeye wakati mwingi husitaisita sana, hataki hata kutajwa, lakini mimi wanamuita gugu langu na namuita shekhe langu. Hapo akizungumza, wewe ingia kwenye YouTube usikize darasa zake, ndio utasikia vitu vya kilugha, vitu vya kimantiki, vya kibalagha, vya usulu, utajua kama ni gogo naye. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, na ni katika mmoja, yeye ni mmoja katika hii madrasa, kana kwamba ni mimi na yeye, yeye ndio tushirikiana na yeye, na kila wakati auliza kuhusu madrasa, na amefanya harakati nyingi, amekwenda mbio nyingi na mpaka sasa. Kwa hivyo inshallah, pamoja na kwamba amekuja hapo, unamwona hali yake, alipatikana mguu wake walikuwa ni mtu wa sukari, fanya kidonda ikaleta shida, akafanyiwa operation. Alipotoka kufanya operation, huenda hospitali ili kwenda kushughulikiwa mguu na kusafisha, akapambana na accident ya pili, Honda ikaingia kwenye gari la mkokoteni masikirefu, akaumia maguu yote mawili. Amekuja kwa sababu ya heshima tu na kwa sababu madrasa ni yake, lakini hali yake si mzuri kulingana na unavyomuona, lakini asema haiwezekani. Kwa hivyo inshallah tumuombeni Mwenyezi Mungu, na ameeleza mengi inshallah ataka kutufanyia na atuendelea mbio, na ni mmoja sahihi ana cheo mshauri ambaye kwamba ni mshauri wa Mufti Tanzania. Hata amenambia amepigiwa simu, kuna imamu wa kutoka Maka na Madina wamekuja kuonana na Mufti, amepigiwa simu mpaka Mufti amekasirika. Leo mimi nimemtoa jana Mombasa, kanambia nitakuja kwa heshima yako tu, lakini nimepigiwa simu mpaka amekasirika Mufti. Kwa hivyo inshallah, na ukimtaka zaidi yeye kusikia Ramadhani, ingia kwenye channel uone, utaona kuna zitu gani zinazotoka. Kwa hivyo inshallah, labda yeye ni mmoja ambaye atakaye kuzungumza. Kwa hivyo inshallah tutamsikia Sheikh Abdul Latifu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, al-munfarid bil wahdaniyati wal qudra. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu alladhi arsalahu rahmatan lil alamin wa hada bihi ila siratil mustaqim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin aslahu salihin, sayyidul awwalin wal akhirin wa khayru khalqillahi ajma'in, wa ala sayyidati nisa'il alamin at-tahira Fatima binti akramil akramin fi kulli waqtin wa hin, wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'a ilmuka ya arhamar rahimin. Hakika nimesimama mbele yenu kiafya, siruhusiki kusimama kwa zaidi ya dakika 5. Nikisema nitoe kwa kuketi nitaudhi wengi, pengine kuna wengine wako nyuma watakuniona, itakuwa ni maudhi kwa wengine. Na nikisema nitoe katika kiti itakuwa sio sharafu wala sio adabu.
Na nikisema nisimame hivi niendelee kutoa pia ni udhuru katika masala ya afya. Sasa sijui nichague ipi, lakini nikiona katika akhafu dhararain, ingia katika masala ya usul fiqh, naona katika hizi tatu akhafu dhararain, afadhali nisimame iwe ni masala ya afya kuliko kosa adabu, kuliko kuudhi watu wengine. Hapa tumekusanyika mkusanyiko ambao kwamba ni mkusanyiko mkubwa, mkusanyiko wa ilmu. Mimi kwa dakika chache, sitaki nizidishe 10, nitaeleza mtu akiwa yataka ilmu yatakikana awe vipi, na wakati akiwa na ilmu atakikana awe vipi. Tukisoma kile kisa maarufu cha Nabii Musa alayhi salam na Sayyidina Khidr, pale utapata mafundisho mengi. Yatakikana ukiwa na ilmu uwe vipi, na yatakikana wakati watafuta ilmu yatakikana uwe vipi. Nabii Musa alayhi salam huyu ni katika ulul azmi, ni katika mitume wale bora ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwachagua. Nabii Musa ni kalimullah. Mitume wote walikuwa wakizungumza na Mwenyezi Mungu kupitia wahi wa Jibril, isipokuwa Nabii Musa ilikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu sauti kwa sauti. Lakini siku moja Banu Israil, umma wake, walimuuliza, Kalimullah, kuna mtu yoyote ambaye ni mjuzi kuliko wewe? Nabii Musa kwa kuwa ameona kwa yeye ni Kalimullah na yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na yeye ni sahibu risala, akamwambia ama kawajibu, hakuna mtu mwenye ilmu zaidi kuliko mimi. Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Musa, bali yuko mtu ambaye ana ilmu kuliko wewe, tena nenda ukasome kwake. Nabii Musa alizungumza ile lugha kulingana wakati ule, alijua kwa yeye ndo mwenye ilmu. Hakuna ilmu kubwa kama ilmu ya kuweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu bila hijab. Lakini kwa kuwa hapa kidogo ilikuwa tawadhu iko chini, hapa ilikuwa aweke tawadhu, unyenyekevu, kuonesha kuwa wako watu wenye ilmu kuliko mimi. Hiyo ni kitu ya kwanza ama nukta ambayo kwamba nataka nifahamishe. Wakati ukiwa umesoma una ilmu, lakini bado wewe jihisabu kuwa huna ilmu. Jihisabu kuwa kuna watu ambao kwamba wana ilmu kuliko wewe. Hii ni moja ya mtu ambao kwamba ana ilmu. Yatakikana usijione kuwa wewe una ilmu, jione kuwa wewe huna lolote na kuna watu waliokuzidi kielimu. Nukta ya pili, sitaki kueleza hiki kisa ni kirefu, hiki kitahitaji Ramadhani nzima kuelezwa. Nukta ya pili ambayo nitaichukua, Nabii Musa alipofika kwa Khidr alayhi salam, Mwenyezi Mungu alipomtuma kwenda kusoma ilmu kwa Khidr alayhi salam. Sasa hapa nukta pili, yatakana vipi mtu aifuate ilmu ama uitafute ilmu? Kuna sharti gani yatakikana wewe ufuate kuipata hiyo ilmu? Angalia Mwenyezi Mungu alipomtuma Nabii Musa kwa Khidr alayhi salam, Nabii Musa alipofikia alimwambia, assalamu alayka ya abda salih, amani iwe juu yako ewe mja mwema. Khidr alayhi salam katika riwaya tofauti tofauti alimuitikia akamwambia, wa alayka salam ya Musa ibn Imran, amani iwe juu yako ewe Musa ibn Imran.
Nabii Musa alishangaa, huyu amenijuaje mimi kuwa ni Musa ibn Imran na ni mwanzo kuonana? Nabii Musa akamuuliza, umejuaje kuwa mimi ni Musa ibn Imran? Khidr alayhi salam akamwambia, alonijulisha jina lako ni yule alokulekeza kwangu kuja kusoma. Huyu ni abdan salih. Iko baadhi riwaya kwa ni mtume, lakini yenye nguvu ni abdan salih, ni wali min awliya illah. Lakini kuwa na ilmu Nabii Musa na utume wake na nikuwa ni kalimullah, ikabidi awe chini yake. Ilmu tu. Khidr alayhi salam amemshinda Nabii Musa kwa ilmu. Sasa Nabii Musa kwa mamlaka yote aliyokuwa nayo ameteremshiwa kitabu, ni katika ulul azmi, yuwazungumza na Mwenyezi Mungu bila hijab, lakini kwa sababu ya ilmu akabidi anyenyekee kwa Khidr alayhi salam. Angalia lugha aliyotumia. Ilikuwa aweza kumwambia Khidri, nimetumwa na Mwenyezi Mungu nifundishe, ni sawa, hakuna makosa, kwa sababu ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini angalia Nabii Musa alipofika kwa Khidri, alitumia lugha ya unyenyekevu. Hal attabi'uka, sigha ya istifham, mwaijua, sitaki kuingia masala lugha masala nini. Hii imekuja kwa sigha ya talatuf. Je, naweza kukufuata? Hapo ukiangalia kwanza ameomba idhni. Je, waweza kunipa idhni? Hii hale tukiingia katika lugha, je, waweza kunipa idhni? Ehe, kisha nikufuate. Baada ushanipa idhni ndio nikufuate. Ina maana kama hutonipa idhni mimi nitarudi zangu. Na hii attabi'uka, attiba si kufuata tu, la, hii ni kufuata, kusarenda. Nikiinuka nainuka, nikisimama nitasimama, ukilala nitalala. Hii ni mutlaq, yani ni kufuata kwa kila utakacho wewe Khidr alayhi salam. Hapa kwanza nini? Idhni, kisha kukufuata. Je, waweza kunipa idhni kisha nikufuate? Bado ilmu hapa, hal attabi'uka, ilmu bado. Manake hii itibaa imeingia kuwa naweza kukufuata pia nikakutumikia, nikawa chini yako, nikawa khadimu wako, unitumishe vile wataka. Kisha ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Baada nishakufuata, nishataka idhni, kisha kitu gani? Ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Sasa hapa ilikuwa Nabii Musa si amfate Khidri kusoma, hapa ilikuwa amfata kuongeza ilmu. Ilikuwa atumie lugha kwa nimekufuata. Mathalan, mtu ushasoma, umeenda katika baadhi ya mashaikh, huendi kwanza kusoma, utaenda kuongeza, kuzidisha, kupanua ilmu. Sasa hapa Nabii Musa ilikuwa atumie lugha ya kuwa nimekuja kuongeza ama kuzidisha ilmu ambayo sijui, lakini ametumia lugha ya antuallimani. Hii tukiifanua Kiarabu, manake mimi ni mjinga, sijui chochote, nimekuja kwako kuanza alifu. Ndio lugha ya antuallimani. Yani amekiri kuwa yeye hajui chochote mbele ya Khidri. Kisha hapa ala an tuallimani mimma ulimta rushda imekuja kwa tabidh. Hii nini? Kwenye lugha ifahamu, si kwa nimekuja unifundishe ilmu yako yote, la. Hapa kuna adab na tawadhu, kwa nimekuja unijalie juz'un min ilmik. Yani pia heshima yake haiwezi kumwambia nifundishe ilmu niwe niko sawa sawa kama wewe ama nikushinde wewe, la. Angalia lugha ya adab, nimekuja unipe juz'un min ilmik, yani kitu kidogo tu kutokamana na elimu yako. Hapa ukiona hii kipande hiki tu, faida nyingi ya talibul ilm taka aijue lugha gani ambao utaweza kutumia katika kutafuta ilmu. Mimi sitaki kuendelea, Kama nilivyoambia kwa kiafya hivi, kwa naona naenda mrama mrama, sije nikaanguka. Baada ya hafla ikawa hafla nyingine. Kumalizia, mimi kuja hapa kama alivyoeleza Ustadh Hussein, hakuna mtu yoyote ajuaye kuwa mimi nimekuja hapa. Labda pengine hii na leo ningejua kuna live basi ningejificha. Na pia nilimtumia message nikamwambia mimi nitakuja, lakini kwa sharti usinisimamishe kuzungumza. Akanambia sawa. Sasa sijui amesahau ama ni kuwa hakuweza kutahammal, akaona hawezi isipokuwa anisimamishe. Naona mpaka hapa nitakoma, na kama kuna makosa yote basi yeye yuko na Ustadh Abubakar yuko, watanirekebisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.